Mabibi wakifanya nini? Wakienda. Au utakuta labda hata kama si baba yako, labda babu yako walikuwa na watu na mabibi chungu mzima. So unakuta labda hiyo roho badala ya kufuata baba yako imefuata nani? Wewe. Hmm? So ikifuata wewe itakusumbua mpaka wakati ambapo uta realize hii ni madhabahu ya kwetu, inahitaji kuwa nini? Kuwa broken. Na wakati ambapo unapo realize, basi unaenda unaombewa, unafanyiwa ushauri na unafundishwa how to break those covenants na unakuwa huru kuendelea na maisha yako.
Kuna pia vijana nimewaona walikuwa wanaendelea vizuri sana. Kama kuna kijana mmoja ambaye nimekuwa nikifuatilia kuanzia 2016. Mtazamaji wa Pashwa TV, PENINAH RASUGU Media na Kenya Digital Media, karibu tena kwenye updates zingine. Leo tuko maeneo ya Chokaa na tumekuja kumtembelea Apostle Israel Yohana. Kuna mambo mengi sana ambayo yana trend hapa nchini na tumekuja tu ili aweze kutuambia, aweze kutufunza ile kwenye spiritual knowledge, nini hiki ambacho kinaweza kuwa kinafanyika hapa nchini. Karibu sana Apostle.
Asante sana Pashwa TV, Kenya Digital na Penina Rasugu TV. Asante sana.
Leo tumeona Willis Raburu ambaye alikuwa mwanahabari pale Citizen TV, hii miaka ambayo imeisha, miaka ya kitambo hivi kidogo, kwa sababu tangu atoke pale miaka zimeisha mingi. Aliweza ku break up na bibi yake 5 years ago, akaweza kumpata mwingine, na leo tena tumeona ametangaza wazi kwamba wameweza kuachana. Nini hiki ambacho kinaweza kuwa kinafanyika?
Leo nataka nizungumze jambo hilo la Raburu, lakini nataka nilizungumzie spiritually, kiroho, kwa sababu maandiko yanasema kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa kile kinaitwa maarifa. Na kuna watu ambao wana maarifa ya elimu ya kawaida, lakini hawana maarifa ya kiroho, kwa sababu maisha tunayoishi ni spiritual. Na mambo mengi si mambo tu ya kupuuza hivi unasema kwamba kuachana ni jambo la kawaida. Hapana. Pia kunahitaji kwamba uwe na ushauri wa kiroho, na mimi naamini mambo ambayo yalitokea kwa Raburu si mambo tu ya kufika tu hivi na muamue tu kiwa kawaida tu ati kwa sababu nao nimechukua uamuzi wangu na nimeamua kwamba nataka kuacha nini mke ama kudivorce. Hiyo sio solution, kwa sababu mambo mengi ambayo tunayopigana nayo mara mingi inakuwa ni spiritual. Kwa sababu wengi unakutaga sana kuna kitu ambacho kinaitwa altars za kwao. Unakuta labda Raburu ako na altars za kwao ambao hawatu hawakai na mabibi, na labda hata huyo mwanamke pia ako na altars za kwao ambao pengine watu hawaolewi. So mnapokutana watu wa altars tofauti na mkose elimu ya kiroho, basi mtaishi kuachana. Wewe utaishi tu kuoa ukiwacha, wewe utaishi tu kuolewa ukiwachwa, kwa sababu sasa yale madhabahu ya kwenu, na kama yale madhabahu ni ya kwenu na wewe hautaki kutafuta suluhu ya vile ambavyo madhabahu yale yatakuwa broken. Na kama utafuti suluhu ya vile madhabahu itakuwa broken, basi wewe utakuwa unaishi tu kwa kuolewa, utoka kwa huyu unarudi kwa mwanaume mwingine, unarudi kwa huyu, unarudi kwa mwanaume mwingine, ama kama ni mwanaume unatoka kwa huyu mke unaenda kwa mke mwingine, unatoka kwa huyu mke unaenda kwa mke mwingine. So hilo ni jambo spiritual, na nafikiri ni kitu ambacho Raburu angehitaji kutafuta ushauri wa kiroho wakiwa na mke wake kabla ya kufikia wakati wa hao kuachana. Kwa sababu jambo la kwanza, ndoa ni wakati mtu unapooa mke wako, namaanisha kwamba ile ndoa Mungu ameibariki. Na kitu ambacho Mungu anachukia, Mungu anachukia kitu kinaitwa divorce. Iwe mke mlioana kwa harusi, iwe mlioana come we stay, kile kitu kinajulikana kwamba mumekuwa mwili mmoja. Na mwati mumeishi pamoja, mumekuwa mwili mmoja. Kwa hivyo Mungu anachukia kitu kinaitwa divorce. Kwa sababu mnapoanza divorce katika maisha yenu, unakutaka hata maisha yenu yanaanza kusambaratika. Nataka uangalie vizuri. Wale wanaume ambao wanandoa unakutaka hata kimaisha wameendelea.
Na wale watu ambao hawana ndoa, unakutaga mara mingi mwanaume kama hajaoa, mwanaume unakuta wanaume watano wanaishi kwa nyumba ya single room ya shilingi 2000 na wanafungiwa. Kwa hivyo kwa sababu mke huja na kibali. Na wakati ambapo hauna mke pia hauna kibali. So Raburu sasa kile kibali kilichokuwa kuwa juu yake sasa kimefanya nini? Kimeondoka. Na pia mke huleta heshima. Unapozungumza kwa wazee ukiwa na mke, at least wazee watakusikia. Wewe unazungumza kama mtu ambaye amelinda ndoa yako. Lakini unapoenda kuzungumza kwa wazee na ni mtu ambaye ni divorce, ukiongea na unazungumza nini bwana, wewe nyamaza. Maana sasa wewe umeshindwa na ndoa, unatushauri namna gani? Na unasikia kwamba ibada pia huanzia wapi? Kwa nyumba. Nyumba yako ikiwa na shida, pia huko kwingine huwezi elimisha watu. Mtu kama Raburu amekuwa akielimisha watu sana. Na sasa hebu niambie kwamba kama kwake kwa nyumba ameshindwa kuelimisha, ameshindwa na familia yake, hivyo hata kule kwingine pia hata elimu yake kuelimisha watu wengine itakuwa haina maana, kwa sababu ile elimu haijafanya kazi katika ndoa yake. Hivyo lazima tuangalie spiritually kwanza. Kuna madhabahu ya kwao, kina mke kuna madhabahu ya kwao, wamejaribu kuyavunja yale madhabahu? Na kama hawajajaribu, basi kazi unayoifanya ni kazi bure tu. Wataoa na kuolewa, wataoa na kuolewa mpaka Yesu arudi. Na kuna mambo labda mimi nataka nizungumzie tu ambaye anafanyanga inataka shida katika ndoa, yanakosi mpaka kitu kinaitwa divorce. Jambo la kwanza, unakutaga ingine, unakuta hata ingine inasababishwa na mwanaume. Yule mwanaume inaweza kuwa labda yeye ni mtu wa kabla hajaoa amekuwa mtu wa kulala na wanawake wengi. Analala na huyu, kitoka kwa huyu analala kwa huyu, kitoka kwa huyu analala kwa huyu, kitoka kwa huyu analala kwa huyu. So wakati unapolala na wanaume wengi, wanawake wengi, kuna maroho ambayo unabeba, ambaye yale maroho pia inasababisha ndoa kuto kustahimili. Kwa sababu wakati unapotembea na yale maroho mengi, unakutaka hata ukiwa katika ndoa unakuta bado kuna yale yanakufuata, na hapo unakutaka mtu anarokota kitu kinaitwa spiritual husband na spiritual wife. Kwa hivyo ukiwa umeoa na bado uko na spiritual wives, inamaanisha kwamba hiyo ndoa yako lazima kuwe na mtu mmoja ambaye ana nguvu zaidi, aidha huyu mwanamke wa kawaida ama yule anaitwa spiritual wife, kwa sababu na unakutaka mara mingi spiritual wife anakuwa na nguvu sana kushinda mwanamke wa kawaida, kwa sababu spiritual wife wanakuambiaga nani alikupatia ruhusa ya kuoa? Kwa sababu kila mwanamke unayelala ako na maroho yake. Kila mwanamke unayelala naye ako na maroho yake. Kuna wengine wako na hizi spirit ambazo zinaitwa marine spirits. Kwa hivyo unapolala na mwanamke kama yule, mara mingi hata ukioa ndoa yako itakuwa stable, kwa sababu jambo la kwanza wewe haujatenganishwa na huyu mwanamke ambaye ni spiritual wife. Kuna wanaitwa spiritual wife, labda ulaa naye akakupatia spirit ya spiritual wife. So unatembeanga na hiyo, unakutaga hata kama umeoa, unakutaka kuna mwanamke tu katika maisha yako mlikuwa na yeye na ukamwacha, lakini wakati uko na huyu mwingine mawazo yako inawazanga ni yule mwanamke. Ama unaanza kujiona ni yule mwanamke ambaye mko naye, ama hata katika ndoto kila wakati unalala unaota mkilala na yule mwanamke ambaye mlikuwa naye kitambo na mliwachana. So unakuta kwamba sasa anakujaga anakuwa spiritual wife katika maisha yako, na spiritual wife anaweza kusumbua miaka yako yote, anaweza kuandama miaka yako yote. Na mimi ndio huwa naambia watu, kabla uoe ni vizuri sana ujue umelala na wanawake wangapi, na kama umelala na wanawake wangapi, hizo ni covenants ambazo uliweka. Kwa hivyo ni vizuri jua vile utaenda ku break zile covenants ulizofanya na wanawake wengine, alafu ingia kwa a fresh covenant with your wife. Na unajua watu wengi wasome ni watu wanapuuza sana, wanasema mimi nimesoma, mimi sihitaji elimu ya kiroho, nina elimu yangu ya masomo. Na unajua sana matajiri wanaaminingi hawana mapepo, lakini wengi wamefungwa kwa sababu unakutaga wengi wa matajiri ndio wana pesa, wana mali, lakini unakutaka kwamba kuna kitu kinawasumbua tu. Labda unakuta katika ile familia anazaliwa mtoto ambaye atawafanya wao wanaenda hospitali kila wakati. Ama anazaliwa mtoto ambaye hata hajielewi, kwa sababu unakuta kuna maagano fulani ambayo walishindwa kutoka ndani yake, so ile maagano inawafuata mpaka kwa ndoa. Unakuta mtu ndiye ako na pesa, lakini ndoa haina raha.
Na utakuta nambari kubwa ya watu ambao wanaitwa matajiri ako na bibi kwa nyumba, lakini yule bibi yuko tu pale kwa sababu ya watoto, hayuko pale kwa sababu ya ndoa, yuko pale kwa sababu ya watoto. Ile ndoa haifanyi kazi. Unakuta hata yule anayeridhisha yule bibi ni shamba boy. Yule mwanaume yule yuko tu pale kwa picha. Yule mwanaume hata pengine hafunction. Kwa sababu kuna wanawake ambao walilala nao na wengine wakafunga sehemu yake ya siri. Na wakasema huyu hiyo sehemu hiyo sijairuhusu iende function kwa mwanamke mwingine. So unakuta matajiri wengi na namba kubwa ya matajiri utakuta kwamba ya watu utakuta namba kubwa ya matajiri yule mtu ameoa lakini ha function. Yuko katika ndoa lakini hafanyi nini? Ha function. Kwa hivyo yeye kuna wale wanawake alikuwa analala na hao. Na sasa kwa sababu walifunga yeye, Ama spiritual wife ndiye ana control mwili wake. Utakuta kuna mtu hawezi function na mke wake katika wakati wa tendo la ndoa. Lakini akiwa peke yake unakuta na masturbate. Sasa ni nini inafanyika? Ni spiritual wife ndiye anamcontrol, ana control mwili wake. Na the same thing si hata kwa wanaume peke yake, hata wengine kwa wanawake. Unakuta yule mwanamke hata akiwa na mume wake hana hamu na ya mume. Hata wakifanya tendo la ndoa hana hamu na mume. Lakini mume akitoka pale utakuta kuna vitu zingine anatumia kujiridhisha kimwili. Na hizo zinaitwa spiritual husbands. Kwa sababu unapochukua kitu ujiridhishe nacho katika mwili wako sexually, inamaanisha kuna picha ya mtu lazima iwe katika mawazo yako. Una assume ni mtu fulani ndio uweze kuridhika nini sexually. So wanaitwa spiritual husband. Na pia hata wanaume wengine unakuta kwamba yule ndio haridhiki na mume na mke wake, ama wakati anaenda kufanya matendo la ndoa na mke wake haridhiki. So inabidi kwamba wakati anapofanya ile ni kuchua ama ni kufanya nini hiyo, nasema katika lugha nyingine masturbation. So anapofanya masturbation lazima awe na picha ya mtu ambaye anafanya nayo ili kufanya nini? Kujiridhisha. So wengi, nyingi ya ndoa siku hizi ziko na matatizo nyingi sana. Na ndoa nyingi unakutaga aidha hiyo ndoa anayetawala kwa hiyo ndoa ni spiritual husband ama spiritual wife. So wao wanapoingilia ndoa yenu automatically hiyo ndoa lazima itaisha. Na ndio unakutaga kuna mtu hawezi tulia kwa ndoa. Ameolewa ndoa karibu 10 na bado anataka kwenda kwa ya 11. So ataenda mpaka kwa ya 20, lakini hakuna mahali atafanya nini, atakuja kutulia. Kwa sababu kinachosumbua yeye katika maisha yake ni spiritual husband. Yeye hawezi ridhika na mwanaume. Na mimi nataka nizungumzie labda wanawake ambao wanapenda sana mambo ya kunini, pia hata wale wanawake ambao wanapenda mambo ya kumasturbate. Wale wanawake wanapenda mambo ya kumasturbate, yule mwanamke asipoenda atenganishwe na spiritual husband, hatawahi olewa na hawatawahi ridhishwa na mwanaume, kwa sababu amezoea kujiridhisha mwenyewe. So yule mtu hakuna wakati ambapo atakuja ridhika mwenyewe mpaka aende afanyiwe deliverance, mpaka afanyiwe ukombozi, atenganishwe na spiritual husband. Wakati huo ndiye atakuja kupata ndoa na atulie. Na the same same to men. The same same to men, wale wanaume ambao wamezoea kufanya kitu kinaitwa masturbation. Yule mwanaume hakuna wakati atakuja kuridhika na mke wake. Na unakuta wengi sana baada ya kufanya tendo la ndoa na mke wake, utakuta hata mke akilala kidogo akose usingizi, asikize kidogo, utasikia mzee anafanya nini? Ana masturbate. So unashindwa hii ni roho gani? Kuna spiritual wife ambaye anasumbua maisha yake. Sasa ndoa kama hiyo haiwezi simama. Hiyo ndoa itabidi tuifanye nini? Iishe. So tena atafute mke mwingine, alafu iishe. Atafute mke mwingine pia iishe. So nafikiri mtu anaitwa Raburu lazima atafute ushauri wa kiroho na aende eleze shida yake kwa mtu ambaye ni spiritual doctor. Hahitaji daktari wa kawaida, anahitaji spiritual doctor ambaye ana macho ya kiroho, amsaidie, amwambie ataendaje against mambo hii ya divorce. Huwezi kuwa umebarikiwa uko na pesa Uko na kila kitu ambacho mwanamke anahitaji, lakini unatoka kwa ndoa moja unaenda kwa ndoa nyingine. Kwa hivyo kuna spirit ambayo inamsumbua, anahitaji kitu inaitwa deliverance.
Umeongea kuhusu labda mwanaume kuzurura kwa wanawake wengi na haridhiki, na mwanaume kama huyu akioa bibi wengi kama Solomon ataridhika?
Yes. Jambo la kwanza mi nasema hivi, kila mwanamke ako na madhabahu yake na kila mwanamke ako na maroho yake. Biblically mtu anapaswa kuwa na mke mmoja, lakini outside salvation kule nje mtu anaweza amua aoe wanawake wanne ama watano ama sita ama saba venye ambavyo atakavyo nini atakavyojiambia. La mke ni mtu ambaye anasumbuliwa na hiyo roho ya spiritual wives, hatatosheka. Hata akiwa na wanawake 10 bado tu ataenda kurukaruka kwa wanawake wengine. So dawa ya hiyo roho ni mtu kwenda atenganishwe na zile covenants na aweze kufunguliwa, afanyiwe deliverance. Baada ya kufanyiwa deliverance, then he can move on. Nimekutana na watu wengi sana ambao wako na maroho aina hiyo, na hata si wanini, si matajiri peke yake, hata wachungaji. Hata wachungaji, hata watu ambao wengine hata wameokoka, wamekuwa wamesumbuliwa na hizo maroho miaka mingi. Unaweza kuwa pia umeokoka lakini unasumbuliwa na hiyo roho. So kile kinahitaji, unahitaji deliverance. Unahitaji kuwa disconnected na zile inaitwa spiritual wives na spiritual husband. Maana yake zinasumbuaga watu hata wengine kutoka ng'ambo. Nimepigiwa simu nyingi sana, kuna wanawake ambao wako hata nini outside Kenya wanasumbuliwa pia na zile roho. Anasema mchungaji, nimejaribu kuacha masturbation nimeshindwa. So huwezi acha tu hivi. That is an nini, hizo ni covenant ambazo zinafanya, na hizo covenant zinafanya nini kuwa broken. Hayo unakuta labda ni madhabahu ambayo yamejengwa kwenu, labda kwenu unakuta kwenu labda mnaoanga mabibi wakifanya nini wakienda. Au utakuta labda hata kama si baba yako, labda babu yako walikuwa na watu na mabibi chungu mzima. So unakuta labda hiyo roho badala ya kufuata baba yako imefuata nani? Wewe. So ikifuata wewe itakusumbua mpaka wakati ambapo uta realize hii ni madhabahu ya kwetu, inahitaji kuwa nini? Kuwa broken. Na wakati ambapo unapo realize, basi unaenda unaombewa, unafanyiwa ushauri na unafundishwa how to break those covenants, na unakuwa huru kuendelea na maisha yako.
Kuna pia vijana nimewaona walikuwa wanaendelea vizuri sana. Kama kuna kijana mmoja ambaye nimekuwa nikifuatilia kuanzia 2016, alikuwa mtu wa media, mtu wa online, alikuwa na followers wengi sana Afrika. Lakini tu wakati alioa, huyo kijana anaitwa Xtian Dela, ni kijana wa kitambo sana, yeye ndiye alianzisha mambo ya YouTube hapa nchini na mambo ya Twitter. Lakini wakati alioa hivi akaisha, mpaka saa hizi hata hajulikani. Anaanza YouTube lakini haishiki. Kwa hivyo huenda pia mwanamke anaweza kuja kwa maisha ya mwanaume na bahati mbaya.
Yes, iko hivyo kwa sababu kuna watu ambao unakuta kwa madhabahu yao ya kwao ni ya kuisha. Ametoka katika familia ya kuisha.
Yeah.
Si kila mwanamke unaweza oa ufanikiwe. Unaweza oa mwanamke ukiwa tajiri sana na akiingia maishani mwako unaisha unakuwa maskini oe hae, kwa sababu madhabahu ya kwao ni ya kuisha. Unakuta mikono yake haiwezi guza kitu. Mikono yake haiwezi guza kitu. Mimi nimekuwa na shida hata pia mimi nimekuwa na daughter, niko na msichana wangu ni very bright kwa shule. Saizi yuko form 4. Lakini unakutaka yule mtoto hawezi guza kitu kwa mkono wake. Kama ni simu akiiguza kwa mkono atamalizia kama amecrack. Kama ni kamera kama hii akiishika, nimeweza kuwa nimekaa naye miaka kadha, lakini akiishika kwa hii mkono hii nikimalizika jioni yenyewe hiyo kamera itakuwa imefanya kazi, itakuwa imeharibika. So unakuta mikono yake ni ya kufanya nini? Si mikono inaweza kuguza kitu. So kuna watu ambao wamefungwa pia mikono, mikono yao haiguzi guza chochote inachoguza kinaharibika. Choo akiingia kwa nini, akiingia hata kwenye ndoa yako aguze pesa zako tu hivi, basi wewe unakuwa maskini hoe hae. So sometimes mambo mengine yanahitaji spiritual guidance. Unapoona hivi na utulie tu hivyo, basi itakusumbua katika maisha yako yote. Na Itakusumbua katika maisha yako yote na utaishia kuteseka sana. So kuna mwanamke unaweza oa na ukwe masikini, na pia kuna mwanaume unaweza olewa kwako pia na wewe pia uwe na pia wewe uishe. So wote both wanawake na wanawake, lazima hata unapoolewa na mwanamke ama unapooa mwanamke, ni vizuri kwanza yule mwanamke upate ushauri wa kiroho unapooa. Na mimi nasema kwamba ndoa zote unapooa ni vizuri unakaa na mke wako, unamuuliza kwenu kuna kaaje, kama kuna madhabahu ambayo inawazuia kwenda mbele, you break those altars. Kama kwao haolewangi, break those altars. Siwezi sema ati kwetu hatuolewangi. Na vizuri nimekwambia kwetu hatuolewangi na unamuoa.
Na wako wengi wako hivyo.
Na wako wengi, wao wengi sana. Anasema sister wangu ya kwanza, my first sister aliolewa akatoka kwa ndoa, wa pili akaolewa akatoka kwa ndoa, watatu akaolewa akatoka kwa ndoa, wa nne akaolewa akatoka kwa ndoa. Sasa mimi ndio niko nyumbani. Na wewe una riski kuoa huyo msichana kwa sababu unampenda. So unapojua jambo kama ile, basi unajua madhabahu ya kwao hawaolewangi. Kabla uchukue hatua yoyote ya kusonga mbele na huyo msichana, make sure you raise an altar ya kubreak those altars ambazo za kwao za kuolewi, za kutoelewa, na msonge mbele. Kwa sababu usipo break these altars, utaingia hata kwa ndoa yako, utakaa naye pia utaachana naye, na utafute tena mwingine uoe.
Bishop, umezungumzia kuhusu masturbation na siku hizi tunaona kuna vijana wanatumiana uchi wao kwa mtandao, wanafanya masturbation. Hiyo inadhihirisha iko na tatizo gani kwa yule mwanadamu?
Kuna kitu ambacho wakati unaachilia mwili wako katika mtandao, kile una attract katika maisha yako, una attract kile inaitwanga marine spirits. Unapo attract marine spirit katika maisha yako, inamaanisha kwamba wewe lazima yani unajiunganisha na yale maroho yanaweza kumaliza haraka sana, ambaye yanaweza kufanya uend up in premature death, kwa sababu yale maroho unapo expose to demons, kwa sababu wakati ambapo unapo nini toa mwili wako na ukushare katika internet, una expose yourself to demons, na unapo expose yourself to demons unakutaga namba kubwa ya watu hawa wana end up kufa premature death. Kwa sababu demons wanapoingilia maisha yako lazima watakumaliza na hautaishi miaka mingi, utaishi muda mchache sana, kwa sababu umekuwa sasa exposed to demons. Na kazi ya demons ni kufanya nini? Si ni kufanya mtu ni kukudestroy. Kazi ya shetani ni kudestroy, kwa sababu unapo sasa kuwa attracted kwa demons, wale demons watakutorment, na baada ya kutorment, kitu ya mwisho kukumaliza.
Na utajuaje uko na ile spirit ile ambapo unapata umelala na wanawake wengi ama wanaume wengi, utajuaje uko na ile spirit?
Ile spirit unajuanga tu wakati ambapo hata unapolala na mtu, unajua mtu akiwa na spirit hata akilala na mtu haridhikangi. Unaridhika kidogo, lakini baada ya tu kumaliza kidogo unaanza kutamani mwingine. Ukitoka pale hata kama unaweza kuwa hata uko na mwingine hata kwa barabara na mwingine anapita bado unataka kutamani mwingine. So unasemanga ukiwa na uwezo ungekusanyiwa hao wote upatiwe wakuwe wako. So unakuta kuna kitu ambacho kiko behind that one, ambacho kiko katika mawazo yako. Kuna roho imepandwa ndani ya mawazo yako. Kila mwanamke unayeona unataka kulala na yeye, na kila mwanamke unayeona unataka kulala na yeye. Hata kuna wanawake pia ambao hawaridhiki. Kuna mwanamke ambaye mimi ameshanifungulia roho yake na akaniambia kinachomtesa ni nini, na akaniambia ameolewa. Ameolewa, lakini akiwa kwa ndoa ataacha mwanamke mume wake pale, amwambie kwamba wacha niende nini, hebu nitoke, kuna nini, kuna mtu nataka kuona kidogo na narudi. Anaenda kulalishwa na mwanamume mwingine. Na atakuja kwa nyumba na ataona kama hakuna kitu amefanya. Kwa sababu kuna hiyo spiritual husband ambayo inamsumbua sana. Kuna hizo, yani amekuwa attracted kwa hizo demons ambazo zinamtorment kila wakati. Yeye anasikianga amani yake ni kulala na wanaume. Amani yake ni kulala na wanaume. Na dakika ya mwisho hiyo mtu tu wa ma demons wanakuja kumtorment Na anaenda up kufa premature death. Yeah.
Na ukitumia protection, hiyo spirit itakufuata.
Hakuna kitu ambacho protection inaweza saidia katika nini, kitu kimoja uelewe kwamba protection sio Holy Spirit. Eh? Protection sio damu ya Yesu.
Hamjachanganya fluids.
Haijalishi, haijalishi. Kwa sababu watu wakivaa protection utasikia tu ladha kama mtu mwenye ambaye hana nini protection, na kile hiyo ladha ndio uko after. So uvae protection hata kama ni 100, hiyo roho haitazuia upate hiyo roho. Mradi tu umelala, umeshia kile kinaitwa joto pamoja. Hiyo joto ndio huwa inajalisha sana. Ukishajia hiyo joto pamoja, basi hizo demons, hizo maroho zinakuvamia hapo hapo. So usiseme kwamba oh, mimi natumia protection ya nini? Hapana, hata utumie protection, hiyo joto tu peke yake, Hizo maroho zinapita kwa hiyo joto. So usianze kusema ati nao kwa sababu mimi nikitumia nini, hapana. Kile kiko ni ya kwamba ni watu wajilinde, watu wajilinde. Na kujilinda namna gani? Inamaanisha sasa wewe mwenyewe ukuwe protected spiritually. Be protected spiritually. Na ukiwa protected spiritually, kuna wengi ambao hata wanakosa kuolewa kwa sababu ya kutojielewa. Labda ni mtu alilala na watu ambao wako na marine spirits. Akalala na watu ambao mtu ambaye amelala na wanaume wengi sana. So unakuta pia analeta kitu kinaitwa, analeta spirit inaitwa rejection katika maisha yako. Na hiyo spirit ya rejection, ukiwa na spirit ya rejection hutawahi olewa katika maisha yako. Kwa sababu mambo ni mawili, iku attract kwa wanaume wengi ama ikupe kitu inaitwa spirit of rejection. Spirit of rejection, kuna mtu anaweza kuangalia tu hivi anapokuona, baada ya kuona msichana anaona nyanya mzee. So unashindwa, mimi nilikosea watu nini? Mbona siolewi? Hayo ndio, hivyo ndivyo hayo maroho yanafanyanga. Hiyo ndivyo ndio marine spirit zinafanyanga. Marine spirit zinapoingia katika maisha yako zinakutorment wewe. Unakuwa hata si mtu wa kawaida. Wengine wakikuona wanaona shetani. Wengine wanapokuona wanaona nyanya mzee. So unakuta kuolewa ni ngumu sana, kuoa pia ni ngumu sana. So kabla ya proceed katika ndoa, ni vizuri pia mkae chini na partner yako, umuelewe pia, uelewe msingi wake. Unamwambia hii, tunapoingia katika ndoa lazima kuna mambo tunafaa to break. To break, kama kuna covenants ulibreak na mwanaume, basi to break your covenant. Kama kuna covenants alimake na wanawake, mna break zile covenants. Na labda mtu anauliza nita break hizo covenant namna gani? Zina breakiwa namna gani? Na ninaamini kwamba kila covenant huwa ni altar. It is an altar. Na kila altar, hakuna altar without a sacrifice. Kila altar, ili hiyo altar itolewa sacrifice. Na kama kuna altar ambaye iko against you, then you have to build your own altar with your own sacrifice. Na lazima sasa pia upate mshauri wa kiroho ambaye atakuongoza vizuri, ambaye atakushauri vizuri na kusaidia. Maana siku hizi unajua sasa namba kubwa ya watu unakuta, ama namba kubwa ya washauri ndio wamekosa. Ama namba kubwa ya washauri ndio wamekosa. Namba kubwa ambao wale wako unakuta namba kubwa either ni spiritualist ama waganga. Na mtu anaitwa spiritualist na mganga hakuna tofauti. Ukikuta mchungaji anasema mimi ni spiritualist, basi unajua huyu ni mganga. Kwa sababu nao ukiwa ni mchungaji, you are servant of God, you are servant of God. Kwa hivyo kitu ambacho kinacho kuongoza ni roho wa Mungu, Holy Spirit. Kwa hivyo basi huyu kusema mimi ni spiritualist, natibu, no. Wewe si kutibu.
Wachilie. Kuna hawa wasichana ambao siku hizi wameanza business ya mtandao, OnlyFans. Labda pia utufunze hapo kwamba mwisho wao utakuwa upi, kwa sababu nimeona siku hizi hiyo ndio biashara wanafanya. Unapata wanaendesha magari makubwa makubwa, lakini hawana kazi ambao wanafanya, ni hiyo tu ya online,
Yeah, business kama ya kujiuza.
ya kujiuza online, kuburudisha wazungu uchi.
So hiyo ni roho ambaye inaweza kuangamiza mtu kwa njia haraka sana, kwa sababu mtu anapoanza kuuza uchi wake, jambo la kwanza nasema kwamba huyo mtu Ana expose himself kwa demons. So unapo expose yourself to demons, inakuwa kwamba wewe unakuwa ni makao ya nini? Ya shetani. So mtu kama huyo unakutaga ni mtu ako na demons nyingi sana, ni mtu ako na mapepo mengi sana, kwa sababu jambo kama lile ni jambo ambalo limelaaniwa na Mungu, na hiyo ni spirit ambayo ilikuwa kwa Sodoma na Gomora. Unajua mwisho wa Sodoma na Gomora ilikuwa nini? Si ilikuwa ni kiberiti. So mwisho wa nini? Mwisho wa roho ya ukahaba mara mingi mwisho wake inakuwa ni kifo, premature death. So hakuna kahaba ambaye anaishi miaka mingi unless aliform kutoka kwa ukahaba na aokoke. Lakini wengi unakutanga tu wanakufa vifo ambavyo havieleweki, wanakufa tu premature death. Unashindwa huyu mtu amekufa kifo gani? Wengine unakutanga hata wengine wamepatikana kwenye marooms wamekufa. Wengine hata wanapatikana tu kwenye magari wamekufa. Wengine wanapatikana kwenye manyumba za watu wamekufa, premature death. So spirit yote ya ukahaba ni spirit ambayo inafanya mtu anakufa premature death. Na utakuta hata kama ni yale magari unayoendeza, magari mengi ni makaburi. Magari ambayo yanapatikana pesa ambayo si za kiungu, nyingi hizo magari ni makaburi. Kwa sababu unakutanga lile gari, mtu anaweza kuta tuna gari na unakuta ajali nyingi zinafanyikana barabarani nyingi sana, unakutana ni premature death. Na hizo ni cause yake ni hiyo, kwa sababu hao demons, unapo entertain demons, chakula cha demons ni nini? Si ni damu. Mwishowe lazima sasa watakapokosa damu, damu yako ndio watafanya nini? Watakujia. So watu wote ambao wameingia katika sababu spirit ya nini? Spirit ya ukahaba, spirit ya homosexual, ya lesbian, yote ni spirit inakuwa connected to Freemason. So inakuwa ni kama umejoin Freemason. Na unapo join Freemason, mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni premature death. Hakuna mtu ameingia Freemason akaishi miaka mingi, kwa sababu unakutaka mtu akishaingia Freemason kuna kile kipindi ameambiwa cha kukaa ndani, na kuna kile kipindi cha kutajirika, na pia kuna kile kipindi cha kurudisha nini mkono. Kurudisha mkono ni nini? Sinamaanisha kwamba utaanza kupeana familia yako na dakika ya mwisho ni nani mwingine? Si ni wewe. Dakika ya mwisho anasema sasa kazi yako, contract yangu na wewe tumefanya nini? Tumemaliza. Sasa kama contract yangu na wewe tumemaliza, basi tunakuja kuchukua nani? Wewe. Na hakuna mwenye atakataa. Ukiangalia ukuta mtu kama nani Kanumba, yule aliyekuwa nini mwigizaji, alipoingia tu kwa Freemason hivi, ndio aliinuka dunia mzima. Wanasema kwamba tutakuinua dunia mzima, tutakuinua dunia mzima. Lakini dakika ya mwisho contract yako itakapoisha, basi na wewe ndio utaisha, ndio kuisha kwako utafanya nini? Utafika mwisho. So mtu yote ambaye ameingia kwa ukahaba ama ameingia kwa nini, kwa hii roho hii ya nini LGBTQ, hakuna mtu anaishi miaka mingi. Limit yake ni muda wa miaka michache sana, na ni ngumu sana. Unaweza kuta mtu ambaye ameingia kwa LGBT amefikisha 50 years. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na unakuta kama kuna mtu ako naye kuna 50 years, unakuta ni mtu ambaye ameanza akiwa mtu mkubwa.
Mkubwa.
Lakini ukiingia ukiwa mdogo ni vigumu sana kufikisha 50 years ama 40 years, unakufanga under age. Na hiyo ndio malipo ya nini? Ya dhambi. Yes.
Okay, labda kuna mwenye anakutazama na angependa mafunzo ama angetaka tu azungumza nawe, anaweza kupata kwa njia gani?
Labda uko popote katika ulimwengu huu na ungetaka labda ushauri wa kiroho, kuna mambo unapitia na unashindwa utaepuka namna gani. Nashukuru Mungu kwamba Mungu amenipa neema hii ya kufunza watu mashauri ya kiroho na pia kuangaza na macho ya kiroho, kwa sababu kuna watu ambao nimeongea na hao tu, hata mtu anaanza tu kuongea na anasema tu, mchungaji, mimi nimepitia hivi na Mungu ananisaidia zaidi na kujua kile ambacho anachopitia, na hapo ninapomuuliza anasema hakika ambacho umesema ni kweli. So popote ulipo, basi ungetaka ushauri wa kiroho unaweza kunipigia simu. Najua kwamba nina simu nyingi sana napokea, lakini naambia kwamba kama una imani Ya kusaidika, usichoke kupiga simu. Nambari yangu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.